Nguvu ya kuaminisha ubongo wako kuwa unaweza kufanikiwa hata kama bado hujafika popote. Utaona jinsi sayansi inavyothibitisha hii nguvu na jinsi watu maarufu duniani waliweza kuanza kutoka sifuri hadi kileleni kwa kutumia kanuni hii. Je, uko tayari? Hebu tusafiri pamoja. Kwanza, tuchambue ukweli wa kisayansi. Ubongo wa binadamu ni kiungo cha ajabu mno. Utafiti uliochapishwa katika jarida la Nature Reviews Neuroscience mwaka 2010 ulionyesha kuwa ubongo hauna uwezo mkubwa wa kutofautisha kati ya hali halisi na kile unachokiamini kwa kina. Kwa maneno mengine, kama utauaminisha ubongo wako kwamba unaweza kufanikiwa, ubongo wako utaunda mifumo ya kiakili inayounga mkono mafanikio hayo. Hii huitwa neuroplasticity, uwezo wa ubongo kubadilika na kuunda njia mpya za mawazo kulingana na imani zako. Nukuu ya kisayansi ya kuzingatia hapa: kama utaanza kuamini kwa nguvu kwamba unaweza kufanikiwa, ubongo wako utaanza kutafuta ushahidi na fursa zinazolingana na hiyo imani. Kama utaamini huwezi, basi ubongo pia utatafuta uthibitisho wa kushindwa. Ni sayansi ya moja kwa moja. Sasa turudi kwenye saikolojia. Kuna nadharia inayoitwa self-fulfilling prophecy, yani unabii unaojitimiliza. Ilichunguzwa kwa kina na mtaalamu Robert Merton mwaka 1948, ambapo alisema hivi: kama mtu ataamini jambo fulani litatokea, ataanza kuchukua hatua na kufanya maamuzi yanayopelekea jambo hilo kweli kutokea. Kwa mfano, kama mtu anaamini ataanguka mtihani, ataacha kujiamini na kujisomea na mwishowe kweli ataanguka. Vile vile, kama mtu ataamini atashinda, atatia bidii na kujiamini, hivyo nafasi ya ushindi inaongezeka. Watafiti wanasema unaweza kujilaghai kwa makusudi, si kwa uongo bali kwa kuweka imani chanya kila siku, kama vile maneno ya kujiambia, affirmations, taswira za kiakili na kuzungukwa na watu wanaokuinua. Tafiti kutoka Harvard Medical School zinaonyesha maneno unaojiambia kila siku yanaweza kushusha au kuinua kiwango cha homoni ya cortisone ambayo huathiri uwezo wako wa kuamua na kujiamini. Hii si hadithi za mitaani, ni sayansi safi. Hebu tumpatie mfano halisi wa mtu maarufu duniani. Oprah Winfrey alizaliwa katika umaskini mkubwa jimboni Mississippi, Marekani. Akiwa mtoto, alikumbana na mateso ya kingono, dhuluma na alikulia katika mazingira yenye kukatisha tamaa. Lakini hata akiwa mdogo, aliamua kuamini kwamba ana thamani kubwa na anaweza kufikia mafanikio makubwa. Aliendelea kujiaminisha kuwa anaweza kuongea mbele za watu, kuwa na sauti ya kuleta mabadiliko na hatimaye akaingia kwenye runinga akiwa na umri mdogo sana. Leo hii ni bilionea na ni mmoja wa wanawake wenye ushawishi duniani, lakini hakuwahi kuona milioni kabla ya kuyapata. Alianza kuyaona kwenye akili yake, ndipo dunia ikaamua kumfuata. Sasa nakuuliza swali moja tu, wewe unaamini nini juu ya wewe mwenyewe? Je, unaamini unaweza kufanikiwa hata kama leo huna pesa, elimu kubwa au marafiki wakubwa? Kama jibu lako ni ndiyo, basi tayari umeweka msingi wa mafanikio. Kila siku amka na ujiambie maneno haya: mimi nina thamani, mimi nitaweza kufikia ndoto zangu, mimi najifunza kila siku na kusonga mbele. Hiyo itakusaidia kuandika program mpya ndani ya ubongo wako ambayo hatimaye itatawala matendo yako na kukuletea matokeo mapya. Kumbuka, hakuna mtu aliyeweza kufanikiwa bila kuamini kwanza kwamba anaweza. Marafiki, usiache dunia ikulaghai kuwa wewe ni mdogo. Laghai ubongo wako kwanza kwa kujiaminisha una uwezo, na dunia Haitakuwa na budi ila kukubali kwamba kweli unaweza. Kama Oprah alitoka kwenye umaskini na kuumizwa, lakini leo anasikika duniani kote, wewe pia unaweza. Siri ni hii moja: amini, halafu chukua hatua. Ubongo wako ni msaidizi wako mkubwa kama utaufundisha kuamini. Asante kwa kuwa nami kwenye safari hii ya kipekee. Kama umependa video hii, tafadhali like, share na tuendelee kujifunza pamoja. Hapa ndipo tunajenga maisha bora kuanzia kwenye akili hadi kwenye vitendo.